Mimi nilizaliwa Mluhya, wewe ulizaliwa Mnandi, wewe ulizaliwa Msabaot, wewe ulizaliwa Mkikuyu, wewe ukazaliwa Mkamba, na wewe ukazaliwa Mtaita. Hivyo basi, ni nani aliyekuwa na makosa kuzaliwa katika ukoo ambayo yupo ndani? Ni nani alikosea kuzaliwa mahali ambapo yupo? La hasha, hakuna aliyekosea, bali na hakuna aliyechagua azaliwe wapi, kwa sababu mimi huenda ningeulizwa nataka nizaliwe kabila gani, singejibu, maana sijui kabila gani ina umuhimu kuliko kabila fulani. Tuache chuki ya upumbavu, tuache chuki ya kikabila, tuache chuki ya kuchukiana, kwa sababu hakuna aliyechagua kuzaliwa mahali ambapo yupo. Unaona, wakati ya kura kuna watu wanachukia wengine kwa sababu ni kabila haiungi mtu wao. Kuna ingine naye tena inachukia wengine kwa sababu haiungi. Ni ujinga tu, ni upumbavu. Sote ni binadamu. Maandiko inasema ya kwamba na nimemuumba mtu huu kwa mfano wangu. Mungu hakusema nimeumba kabila huu kwa mfano wangu, nimemuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Wewe unaleta ukabila upumbavu tu. Si wewe ni mjinga, wewe ni mjinga tu.